Bwana, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya hip hop sasa hivi ni Zaiid, ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Wowowo.
Yes, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, One The Incredible miongoni mwa wasanii wakubwa tu wa hip hop Tanzania amempa tano Zaiid kupitia Wowowo, considering kwamba kuna baadhi tayari ya wasanii wa hip hop walikuwa wanasema kwamba Wowowo ni ngoma ya pop, umeona bana, na kwamba Zaiid kama amelegeza sana hivi kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, ukizingatia kwamba Wowowo kwa sasa ni miongoni mwa ngoma ambazo zina mafanikio makubwa kwenye radio, kwenye TV na pamoja kwenye show ambazo amezifanya Zaiid.
Yeah. Oh yes.
One The Incredible anampa tano kumwambia kwamba yeye kwanza ngoma anaikubali, lakini pia ngoma hii ni muziki mzuri.
Kwa kumuunga mkono, mimi namuunga mkono 100%. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba through the years ambazo nimekuwepo kwenye industry ya muziki, mi ni mtu ambaye siku zote ninaamini zaidi kwenye utamaduni wa hip hop, ukiacha sanaa tu ya muziki, utamaduni wenyewe wa hip hop, kitu ambacho ule utamaduni unasimamia na unakiwakilisha. So ni kitu ambacho mimi nakiamini hivyo siku zote. As far as ngoma ya Zaiid ya Wowowo, bonge la track. Kwangu mimi yeye akiwa kama msanii, tukiacha ile swala kwamba ni mwanatamaduni mwenzangu katika utamaduni wa hip hop, yeye ni msanii na anafanya sanaa ya muziki. So siamini kwamba kuto kukubaliana na ubunifu wake inabadilisha hali halisi ya kitu ambacho yeye anaweza kukifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naweza nikasema tu kwamba siwezi kusema kwamba alichokifanya ni kibaya, Zaiid kafanya kitu kizuri na tumeona impact yake, na mimi nampa shout outs, big up kwake, nafurahi kwa sababu unajua tulipotokea na naona ana make steps za kwenda mbele. Kwa hiyo as long as yuko pale na wewe unajua yule ni Zaiid, haijalishi katoa ngoma moja au mbili ambazo watu labda wanaosema misingi ya utamaduni sijui nini na nini hawakubali, kwa sababu huwezi ukachukua historia ya Zaiid kwa miaka zaidi ya 5 ya nyuma na nyimbo zote ambazo kai kufanya, kazi zote ambazo kazifanya, mchango wake katika industry ya mziki as far as hip hop inahusika, hauwezi kuidiscredit ile kwa ajili ya ngoma moja au mbili. So mimi na respect kwake, big ups, endelea kufanya kama zaidi unazo zaidi ya hizo, piga mzee, yo, it's all love, kwa sababu si ni kazi. Huwezi ukachukia mtu ni jinsi gani ambavyo yeye anaamua kuendesha maisha yake. Kuna vitu unaweza usikubaliana navyo, lakini hauna haki ya kusema kwamba umekosea, kwa sababu wewe hauna maamuzi juu ya jinsi vile anavyoishi.
Umeenda kinyume kidogo na mtazamo ya watu wengine. Pengine tunaweza tukatengeneza ile dhamira ya kwamba wewe na Zaiid ni washikaji. Wao ambao wanampiga mawe Zaiid kwa kile ambacho amekifanya, ungependa kuambia nini?
Mimi ningependa tu kwamba wewe kama ni shabiki na wimbo ambao ameutoa Zaiid haujaukubali, endelea kusikiliza zile ambazo unazikubali, kwa sababu hata Jay-Z alishasema kwambiaje, people want my old music, buy my old albums. Unajua, yani wewe kama unataka mziki ule ambao unaukumbuka wewe na unaupenda ule, bora huyo Zaiid, hata kwa sababu si ataendelea kutoa mziki. Chagua zile ambazo unapenda wewe, zile ambazo wewe unaona hupendi, si unasema, kwa sababu mimi mwenyewe ninazo hizo views zangu ambazo bwana, kuna mziki fulani sio kwamba siupendi, mimi siwezi kusikiliza tu. Siwezi, ni kitu ambacho mimi sikielewi, sina muda nacho. Lakini sio kwamba nakichukia nini na nini na nini na nini, hapana.
Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa. Wo, wo, wo. Ah, hata ujirembe vipi si tunatazama. Wo, wo, wo. Sura hata mbuzi anayo ila sasa. Wo, wo, wo. Ah, hata ujirembe vipi si tunatazama. Kila nikiona haya mambo mima wenge kichwani na chombo hewani na waza nitakuwa rubani, mashindano yakiwa hai nisilege dimbani.
Napoandika nasikika, jitahidi kufanya vipya, nafika napohitajika, nasikika, naumiza kichwa, picha ya utunzi wa vita ya visa inachanika na kubadilika kuwa mistari nayoiandika.